Watu wanne wamekamatwa katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania kwa madai ya kusambazwa habari za uvumi kwenye mitandao ya kijamii kuwa Rais wa Tanzania John Magufuli anaumwa, ikiwa ni kinyume na sheria ya makosa ya kimtandao. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Jeshi la Polisi nchini Tanzania, mtu mmoja alikamatwa mkoani Iringa na mwingine jijini Dar es Salaam na wawili wamekamatwa mkoani Kilimanjaro. Watu hao wanatuhumiwa kuchapisha katika mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa Facebook taarifa hizo za uzushi kuwa Rais Magufuli anaumwa. Kamanda msaidizi wa polisi mkoa wa Iringa Rienda Milanzi amesema jeshi la polisi litaendelea kuchukua hatua kali sio tu kwa wanaosambaza taarifa za uongo za Rais Magufuli bali zozote zitakazobainika ni za uongo. Mara ya mwisho kwa Rais Magufuli kuonekana hadharani ilikuwa ni Jumamosi ya Februari 27. Hata hivyo, mwishoni mwa juma lililopita, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alisema kuwa Magufuli yupo na anaendelea na kazi. Majaliwa alitahadharisha kuwa kumekuwa na upotoshaji mkubwa unaofanyika juu ya afya na alipo Rais Magufuli katika siku za hivi karibuni. Wakati huo huo, makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Tanga amewataka Watanzania kuacha kusikiliza maneno ya watu wa nje na kuwa kwa moja. Na nukuu, nataka niwaambie kwamba wakati muhimu wa Tanzania kushikamana ni wakati huu, kujenga umoja ni wakati huu, si wakati wa kusikiliza maneno yanayotoka na si ya kutuparaganya vichwa. Uimara wa taifa letu unaleta maneno mengi, amesema makamu wa rais Samia Suluhu Hassan. Thibali, Zenj TV Online. Kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.